Bwana.
Pole sana kwa matokeo ambayo umeyapata leo.
Ni kawaida, lakini bwana, mimi niseme tu moja kwamba muda mwingine tunawalaumu viongozi wetu kwamba kwa nini wanapenda kwa ajili makocha wazawa. Ni kwa sababu ya makocha wetu wa humu ndani wanapenda sana kuweka urafiki kuliko nani, kuliko masilahi ya nani ya klabu. Mimi sijasema labda kwamba Mgunda tumtaki, wala sijasema Matola tumtaki, ila viongozi kwa nini wanakataa kwa ajili nani viongozi kama ninavyosema nani makocha wazawa ni kama hivi wanaweka urafiki sana kuliko masilahi ya timu. Kwa mfano kama leo ukiangalia game ya leo, mimi sioni umuhimu wa kumchezesha Erasto Nyoni, sioni umuhimu wa kumchezesha John Bocco. Hesabu pale ukiangalia pale yuko Banda yuko nje, yuko Sapo yuko nje. Ukiangalia sasa, yani mpaka unamweka namba 2 yule nani ili iweje? Angeona kama nani namba 2 wote hamna, basi angechezesha hata baki 3. Baki 3 angemweka pale Inonga na Onyango basi na Kennedy, mbona timu ingeenda vizuri? Alafu mpaka ukiangalia pale katikati umeona Kiombo tayari kapotea. Kama umepotea Kiombo, basi usiingize tena pale forward wakae wawili hapa. Weka nani hapo winga mwingine. Mtoe Kiombo, weka winga. Alafu Chama arudi kati. Sasa jamani, tunaoumia ni sisi mashabiki, sio wao. Kwa mfano kama hivi saizi tunavyotembea hivi na hii jezi unavyoiona tumevaa jezi hapo ni kuzomewa mwanzo mwisho. Mtaani kwetu pale ndo pakaliki kabisa. Kwa hiyo mimi nachoomba viongozi wetu na pamoja na makocha ambao wanawaajiri wawe wanawaambia kwamba mashabiki ndo waliobeba hii timu. Tunaumia vibaya mno. Wote hawa wanaona hivi. Hakukaliki nyumbani. Nakushukuru.
Kuongea sana kwa matokeo.
Shukrani. Unajua mpira na sio kubali kufungwa, unajua sio mshindani. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama sisi washabiki wa Simba kwamba tuna imani na benchi letu, tuna imani na viongozi wetu na hawa ndio wametufanya kwamba sisi tumembaka tumeenda hatua makundi na tukiangalia kwamba tuna wachezaji wengi majeruhi, lakini hawa waliokuwepo na ndo tumepata matokeo haya. Kwa hiyo mimi kiupande wangu sina lingine zaidi ya kusema kwamba washabiki tusipaniki, kwa sababu ligi bado mbichi sana. Umeona? Tukisema tupaniki tukianza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe tutatafuta mchawi. Kwa hiyo mimi nasema tushikane na imani hii timu yangu na benchi la ufundi tutavuka, tutaenda mbali zaidi. Lakini kama slogan yetu kwamba Simba nguvu moja, tushikane tusije tukatoka nje ya reli. Huu ni mchezo, tumetoka kwenye game ngumu ya utopolo hapa. Kwa hiyo na hawa Azam sio timu ndogo, Azam ni timu kubwa. Sawa, kufungwa na Azam sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu msijisikie vibaya, ligi bado mbichi kabisa, tujipange na mchezo unaofuata, tusitafute mchawi. Kwa hiyo mpira tumeuona wenyewe na makosa tumeona, na nina imani na walimu watafanyia kazi ya matokeo na matokeo yale. Kwa hiyo asanteni sana.
Imeisha hiyo.
Bigi, baada ya mechi dhidi ya mtani wenu, wengi wameanza kuwa na maneno kwamba pengine kikosi kimekuja kimetepeta mno kutokana na kuikamia kweli mechi.
ndio
Kuna ukweli kwenye hii?
Wewe ndio umesema.
Tayari mashabiki wameanza kutoa maneno.
Wewe ndio umesema mshabiki. Wewe ndio umesema mwandishi.
Sasa kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa, naye mnagombana naye pale kwenye nafasi za uongozi wa ligi, pengine mnaingiaje?
Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, washabiki wenzangu, wanachama wenzangu, na nasema msipaniki game ya Mtibwa, sisi tunashinda kwa uwezo wa Mungu bila wasiwasi yoyote, tutashinda kwa uwezo wa Mungu, wala haina amani, haina shida. Ya ndugu zangu, tuko pamoja, tupambane ndugu zangu.
Imeisha. Mimi na alichoongea Brother Bigi
kila siku, lakini unaongea.
Nasema hivi, alichokiongea Brother Bigi na mimi, huu ni mpira na imetokea na ni moja ya matokeo kwamba tuna imani na timu yetu, tuna imani na benchi yetu la ufundi, lakini tuna imani game ijayo tunashinda. Anayeamini hatafungwa mwache endelee kuamini, huu ni mpira.
Malizika, mnapoteza kwa bao 1-0 leo. Pole sana kwanza. Naona machozi au ndo yanatoka ama?
Pole nani mbele ya mchezo. Mchezo una matokeo matatu. Sema mechi ya leo naweza nikamlaumu upande kocha na refa. Kocha yeye ndio kocha amekabidhiwa. Huyu Selemani Matola, yani angekuwa kidogo angekuwa anamsikiliza. Unajua kama unaona hata ile game la KMC tulikuwa tunamaliza shughuli mapema sana, ila kitu kuja kutokea ndo kama hivyo. Kwa hiyo hata wachezaji leo naona hata kule namba 2 Asingempanga Lesanyoni. Lesanyoni sasa hivi kasha kwa mzeeka kidogo, angemrudisha, angemweka Babu Onyango kule, huko angekaa Kennedy Juma, maisha angeendelea. Lakini hesabu zake alikuwa amechelewa sana, anakuja kufanya hesabu dakika za mwisho kabisa. Unaona bwana, kwa hiyo zile dakika za mwisho amekuja kufanya, kwa hiyo zile dakika zimetugharimu. Unaona huku wanacheza wenzetu Azam wanajiangusha na refa anaangalia. Nilishaye kusema toka ile game ya Simba na Yanga, anatuumiza sana kwa kifupi, yani kufungwa au kutoa sare, lakini asilimia 99 au asilimia 100 kwa 100 yeye tunakuwa tunafungwa kama leo umeona hapa. Hata ile game na Yanga ilikuwa tufungwe, sema ndio hivyo tu.
Mechi ya kwanza ya ligi mnapoteza kwa Mkapa. Hii inaashiria nini kwenye mbio za ubingwa?
Ubingwa uko pale pale. Sisi target yetu ni kuchukua makombe yaliyobakia yote hapa nchini Tanzania. Kwa hii mechi imetokea tumefungwa, ni bahati mbaya na hali ya mchezo, lakini na narudi tena kwa mzee wangu Mgunda. Mgunda yeye amekabidhiwa ile timu. Kama amekabidhiwa ile timu, inatakiwa yeye ndo mwenye maamuzi. Yale maamuzi inatakiwa haraka sana, kishaona pana mapungufu, panatakiwa haraka sana arekebishe. Sisi mashabiki tunaumia, unatuona kama sisi hapa tunaharibu gharama zetu, tunaacha kazi zetu, tunakuja uwanjani. Unaona bwana. Kwa hiyo hata mimi binafsi nimeacha kazi zangu. Nimeacha kazi zangu, nimeacha ofisi yangu, nimekuja uwanjani. Unajua nimetumia gharama ngapi? Nimetumia hela nyingi, nimeweka mafuta gari yangu na kuja uwanjani. Unamwona kama huyu mtoto ni Simba, amelia asubuhi, kaja kunifuata nyumbani kwetu. Anasema mimi nataka niende uwanjani nikaangalie Simba. Amekuja uwanjani anaangalia kama hivi dogo ndo kama hivi amenyong'onyea. Mechi Simba na Yanga kanifuata mimi nyumbani, kanikosa. Unaona bwana, naweka ahadi nyingi. Unaona kama sasa hivi ile game Simba na Yanga niliweka ahadi ya 500,000. Nilimwambia Mgunda nakupa 500,000 mechi ukishinda, ukitoa sare nakupa 300,000. Na jana niliongea naye. Wapo nao pale nimeweka ahadi na mshabiki wa Azam, nimeweka 200,000. Na hapa sasa hivi naenda kuweka laki, natoa 200,000 yangu. Unaona bwana, na huyo mwenyewe nimemwekea 300,000 Mgunda, ile 300,000 yake inabidi nimpatie. Na nani nimemwambia kila goli nilikuwa nanunua 50,000. Nimeweka pesa yangu na yote bidi ni wapi? Wewe unaonaje game ninavyoumia mimi? Naharibu gharama zangu, natoa hela nyingi sana bro. Unaona bwana, kwa hiyo ndio hivyo yani. Huyo mshabiki wa Azam popote bidi nimtafute, nimemwachia namba yangu. Simuone, bidi ni aje hapa nimwambie aje nimpe pesa yangu au nimtumie kwenye Tigo Pesa. Huyu Mgunda Selemani Matola anashindwa kuongea tu mashabiki wengine. Mimi nilimtetea ile game la KMC. Nilimwambia huyo ndo tumwachie mechi kwanza. Hii makosa leo anayofanya sio mazuri. Nani Mgunda anatakiwa yeye ndo mwenye maamuzi. Yeye ndo mwenye maamuzi yote. Kwa hiyo inatakiwa kila game yeye ndo mwenye maamuzi. Usipende kumsikiliza, kusikiliza sikiliza. Viongozi wametumia gharama nyingi sana kusajili. Unaona bwana, na itakiwa kwa nini wamekuamini? Kwa hiyo wamekuamini, natakiwa utekeleze yale majukumu walikuachia. Unaona bwana, kwa hiyo ndio hivyo bro, naumia binafsi.
Bwana pole sana. Bwana.